Tiririring, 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 tirirara. Kwa jina lako karimu, mikono tumeinua, ndiwe Mola wa kudumu, wa haki kuabudiwa. Tutimizie yatimu ya kwetu makusudiwa, tutimizie yatimu ya kwetu makusudiwa. Ihuishe alyatimu, izidi kusaidia wajane na mayatima na wagonjwa vitandani, kwao Alyatim daima huwa ikiwathamini, moyo wao wa huruma awahifadhi manani. Rabbi Mola warahamu ndugu zetu wenye kutoa, nyoyo wape tabasamu, wazidi kukundukiwa na maisha yalotamu, mema ya kufanikiwa, na maisha yalotamu, mema ya kufanikiwa. Ihuishe alyatimu, izidi kusaidia wajane na mayatima na wagonjwa vitandani, kwao Alyatim daima huwa ikiwathamini, moyo wao wa huruma awahifadhi manani. Watatulie magumu, uyanyoshe yawe sawa, afya zilotimamu ya Ilahi wape kuwa, imani zao zidumu, wazidi kuongokewa, imani zao zidumu, wazidi kuongokewa. Ihuishe alyatimu, izidi kusaidia wajane na mayatima na wagonjwa vitandani, kwao Alyatim daima huwa ikiwathamini, moyo wao wa huruma awahifadhi manani. Tiririring, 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 tirirara. Tamati tukihatimu kuziomba zetu dua ya siratul mustaqimu aipite sawa sawa. Shekhe letu na mwalimu Obo mpe amurwa, shekhe letu na mwalimu Obo mpe ya murua, ihuishe alyatimu, izidi kusaidia wajane na mayatima na wagonjwa vitandani, kwao Alyatim daima huwa ikiwathamini, moyo wao wa huruma awahifadhi manani.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillahi Wabaad, baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma kipenzi chetu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ndugu zangu katika imani, ikiwa siku ya leo ya Ijumaa, siku tukufu katika wiki, tuko sehemu ya Mtwapa katika msikiti unaojulikana kama Ansar. Alhamdulillah, ni kipi kilichotuleta hapa? Kama sisi Al-Yatim Project Group, wallahi alhamdu, tuliweza kupata ombi kutoka kwa ustadhi wetu imamu na khatibu wa msikiti kama huu. Baada ya kuomba msaada, msikiti ulikuwa hali yake hairidhishi, tiles zake kuna kuta, tiles zimeisha, na tiles ambazo kwamba ziko si tiles tena, zatoka ama kuanguka, na vile vile madirisha ilikuwa yamekwisha na madirisha hayafai. Lakini kwa taufiki Allah tabaraka wa taala, Allah aliweza kutoa ndugu yetu kipenzi chetu ambaye kwamba kwa kupitia Al-Yatim Project Group CEO wao Sheikh Muhammad Abdi Obo, alhamdulillah aliweza kusimamia gharama ya tiles msikiti mzima, na vile vile na madirisha na simiti, ameweza kujitolea kwa jambo kama hilo. Allah tabarak wa taala amlipe kila la kheri, na Allah tabarak wa taala amwekee katika mizani hasanati zake, na insha Allah Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam asema, man bana lillahi masjida bana Allahu lahu baitan fil janna, yeyote atakayeshiriki kwenye kujenga nyumba ya Allah tabarak wa taala, basi na Allah atamjengea nyumba peponi. Ndugu yetu huyu kipenzi chetu aliosimama kwa kufanya kheri kama hii kwa siku tukufu ya leo, siku ya Ijumaa, tumwomba Allah tabarak wa taala iwe ni sababu ya kupata pepo na kupata nyumba katika pepo Allah tabaraka wa taala, innahu waliyu dhalika wal qadiru alayh. Hapa namkaribisha ustadhi wetu atupe kalimatu shukri. Karibu.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillahi Muhammad bin Abdillah wa alihi wa sahbihi wasallam. Alhamdulillah, tunashukuru ndugu zetu kuja kutusaidia hapa. Msikiti wetu ulikuwa taabani. Alhamdulillah, kupitia shekhe wetu Shekhe Obo, alhamdulillah kaweza kutupelekea ombi kwa wale wahisani. Allah atawajazi, na ombi limefika leo alhamdulillah. Taizi iko hapa, simiti iko hapa. Alhamdulillah, tumeanza kazi insha Allah, jalia taanza kuweka rasmi. Alhamdulillah, kazi inaendelea. Tunawapa shukurani wote ambao waliweza kutoa muda wao, kutoa fikra zao, kutoa mali yao kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Hakuna lingine, tunaambia la nuridu minkum jazaa wala shukura, na sisi tunawashukuru kwa sababu wamefanya kazi ya Allah subhanahu wa ta'ala, na sijajalia yote waliofanya mizani hasanatihim, katika wema wao, iwe katika wazazi wao. Na inshallah tunawaambia msichoke kufanya kazi hii, ni kazi ya Allah subhanahu wa ta'ala. Allah atawalipa na utaona faida yake hapa duniani na akhera.
Inshallah, shukran sana ustadhi kwa maneno mazuri uliyoyatoa, na kiuhakika kheri kama hii imefanywa na mtu mmoja. Yule aliyodeal na mimi na kupitia kwangu mimi ni mtu mmoja peke yake ndio ameweza kunitumia amana kama hizi. Madirisha harakati yake endelea kwa mafundi. Leo ni video ya kwanza kuonesha ya kwamba kazi imeanza, lakini msikiti utakapokamilika tutatoa video ya pili. Wabillahi tawfik, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Moyo wao wa huruma awahifadhi manani.